Young Africans wanastahili kusema kama pongezi jinsi ambavyo wamemsupport mshambuliaji wao. Unaona hata kwenye game ya jana, kuanzia dakika ya kwanza kabisa mashabiki wa Yanga walikuwa wanaimba jina la Prince Dube.
Waimba Dube.
Lile la kuonyesha kwamba watu bado wananiamini, wana imani naamini kwamba naweza nikawafanyia kitu.
Wana imani.
Kwa hiyo credit kwao, mashabiki walikuwa wanamsupport. Na nafikiri moja ya vitu ambavyo Young Africans vimewapelekea wao kumsupport hivi huyu Dube licha kwamba alikuwa anapitia kipindi kigumu, ni wanafahamu quality yake. Dube angekuwa ni mshambuliaji ambaye ametoka kwenye nchi zingine huko, mashabiki wangeanza kuwa na doubt kwamba huyu ni kweli ni mshambuliaji au tumepigwa. Lakini ni mtu ambaye tayari wanamjua, kwa hiyo wanafahamu quality yake, na kwa quality ambayo alokuwa nayo Dube sio rahisi kwa ajili amekuwa na mechi 5, 6, 7 ambazo sio nzuri, basi hapo hapo mkatie tamaa au mtoe nje ya mchezo. Unatakiwa kumback up na kujua siku akirudi kwenye kiwango chake nini ambacho anaweza akakifanya. Imagine ndani ya hii wiki moja hapa amekuwa na performance nzuri, kashachangia Young Africans alama 4. Toa goli lake dhidi ya TP Mazembe, Yanga havuni ile alama 1.
Alama moja.
Toa goli zake 3 dhidi ya Mashujaa, Yanga anapoteza alama zote 3. Kwa hiyo ameimarika ndani ya mechi mbili, tayari ameshachangia alama 4. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha huyu mchezaji akiendelea kuwa kwenye ubora wake anaweza akaisaidia Young Africans kwa kiasi gani. Then kuna scenario nyingine inatembea kwamba Dube hajawahi kufunga magoli mangapi, sijui hajawahi kufunga goli 20, hajawahi kuwa top scorer. Watu wanatumia hiyo kama kigezo cha kumunderrate Dube. Lakini mi bado naamini mshambuliaji kufunga idadi kubwa ya magoli kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea hivyo. Huduma ambayo anaipata, majukumu yake akiwa uwanjani, jukumu lake la kwanza linakuwa nini, na service ambayo anaipata. Kama anapata service ya kutosha, turudi ubaoni kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye anapata chance 3 4 alafu zote anapoteza, ama anapata chance 5 anatumia moja, ndio maana hawi top scorer na vitu kama hivyo. Mimi naamini Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambao wenye finishing nzuri, tena tofauti tofauti, anaweza kumalizia kwa header, anaweza kumalizia kwa miguu, zile curve zake ambazo huwa anazipiga mipira ikiwa ya pembezoni mwa uwanja. Ni mshambuliaji ambaye ana silaha nyingi sana, playmaking ability yake, uelewa wake wa kimpira. Kwa hiyo Young Africans walikuwa lazima wamback up na wajue siku akirudi kwenye ubora wake nini ambacho anaweza akakifanya. Mimi naamini majeraha yakimuipuka msimu huu na akifanikiwa kuwa na consistency ya hichi ambacho amekianzisha jana, Dube atafunga magoli mengi ambayo hajawahi kufunga kwenye hii ligi, na sitashangaa Dube akiwa top scorer season hii.
Ndio.
Young Africans wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Jukumu lake itakuwa ni kufinish hiyo. Kwa hiyo hata kama hajawahi kufunga sijui magoli mangapi, sijui hajawahi kuwa top scorer, mimi season hii Dube akiwa top scorer sitashangaa. Naamini ni mshambuliaji ambaye hilo swala sijui la kuwa top scorer, sijui la kufunga zaidi ya magoli 15 analiweza.